Jibadi inakuwaje?
Unyama sana.
Uko poa?
Niko poa sana.
Ukimya ni mkubwa sana, tunaona ni project tu zinaweka tuweke weka tuweke. Sasa hivi ikoje hali?
Poa, namshukuru Mungu, kazi zinafanya poa sana. Na nafikiri ndio malengo na matarajio yetu. Kwa hiyo kiukweli kabisa namshukuru kwa sababu nimefanikiwa kwa asilimia 99, ngoma tumezitoa zinafanya vizuri, watu wanapokea muziki, wanaenjoy. Kwa hiyo yani I'm so happy kusema ukweli. Yes.
Surprise ya wengi ni kwenye videos ambazo zipo ambazo umeamua kuachia sasa hivi Tomorrow, lakini pia Lonely, uwepo wa PAULA kwenye video zile. It was the plan before?
Yeah, imekuwa plan ya muda mrefu sana na unajua nimekuwa nikihangaika sana kutafuta sura fulani mpya kwenye upande huo. Unajua of course PAULA tunamjua na nini na nini, lakini kwenye masuala haya hajafanya sana. So nikaona sio mbaya nikamtumia yeye kwa sababu ni mwanamke mzuri, ni tunaweza tukaendana pia, that's why, yes.
By then PAULA kabla hujawa naye kwenye mahusiano hatujajua viral, hatujui huko nyuma. Hizi kazi zilikuwa kama zilishatoka. Sasa ni kweli PAULA alikuwa anafahamu hili na ulikuwa na ndoto hiyo kabla mjao kwenye mahusiano au kabla hajatokea viral mahusiano yenu na kufahamu kwamba mpo kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Kwanza kabisa ilikuwa idea ilikuwa tunafanya kazi na nini na nini, ila kazi ilikuja katikati. Unajua tumeanza mambo yetu then tukaamua tufanye kazi kwa sababu binafsi hata yeye mwenyewe afanyi hivyo vitu kwa niaba ya kila mmoja. Kwa hiyo imekuwa rahisi mimi kufanya naye kwa sababu tayari tuko na chemistry kubwa na nini. That's why tumeweza kulifanikisha hili na watu nadhani wamependa sana. Kwa hiyo binafsi mimi nimefurahi. Yes.
Utaratibu wa MARIOO sasa hivi kuachia kazi zake lazima ni tukio juu ya tukio, hawezi kuachia tu, lazima aweke show, aite marafiki wake, lakini kuna watu ambao hawaonekani kusupport kazi za MARIOO. What you saw, kila ambacho ulikiona kwenye show yako ya mwisho wakati unaachia I'm Grateful, ndio vile ambavyo ulitarajia mashabiki zako wapokee?
Yes, kwa sababu mi pia kwanza event yangu ya wakati huu sikuwa nimealika watu wengi sana. Nimealika tu watu wangu wa karibu na nini, kwa sababu unajua watu wako busy na mambo yao, huwezi kila siku jamani, sasa nataka niwapeleke Masaki, nimetoa Mlimani, huwezi kuwafanyia hivyo watu, unajua. Japokuwa wasanii wengi walinipigia simu, dada zangu na nini na nini, lakini mimi sikutaka ile mishemishe iende vile, nimetaka iwe tofauti kidogo, unajua. Kwa sababu hata event yenyewe mara ya kwanza tuliplan tuifanye pale nje, sema mambo haya sijui nini name kisu na nini, ndio tukaweka ndani, lakini mara ya kwanza idea ilikuwa inapigwa nje pale. Idea ya kufanya ndani imekuja tu kama ajali. Kwa hiyo pia sikutaka kufanya kama Mlimani City na nini, invitees kama wote na nini, nimetaka tu waje tu wale mashabiki wangu wa Masaki ambao wanapenda muziki wangu na nini, ndio maana. Kwa hiyo imeenda vile ambavyo mimi nimewaza na nashukuru kwamba imefanikiwa, imejaa vizuri. Na unajua sio kitu rahisi na ni kitu ambacho tumefanya tu kwa wiki mbili. Kwa hiyo binafsi mimi yani I'm so proud for ile kitu yani.
Kwenye invitees ambao uliwa invite unawaitaga brothers, nikizungumzia Alikiba, Diamond, Harmonize, Jux, ni watu ambao wanaitaga brothers, lakini imeonekana mara nyingi sana Alikiba ndo anatokea sana kwenye event zako. Hao wengine huwa inakuwaje? Taarifa zinawafikia na hawafiki au inakuwaje?
Niseme uongo kwenye hii hapa ya sasa hivi Diamond sijamwalika wala Harmonize sijamwalika. Nimemwalika Jux, nimemwalika Alikiba na mtu ambaye nimemwalika hajakuja ni Lunya peke yake. Alikuwa anaumwa jino. Lakini watu wengine wote niliwaalika kina Country nini, kama kina Mono wameshow love fresh ni kina Whozu, familia si unajua. Yes, kina Jinako na nini. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuwaona na shughuli naona ilifana fresh tu.
MARIOO anafurahia sana mahusiano yake sasa hivi na PAULA.
Of course, I love her.
Ni mahusiano ambayo haukuwahi labda kuwa nayo huko nyuma, sasa hivi umeona ni sehemu ambayo inabidi utulie.
Yeah, naona sehemu ambayo napata furaha na nini na enjoy, niko hapo.
Na uko tayari kutetea kila ambacho PAULA anakutana nacho, kama watu wanamshambulia labda kwenye mitandao ya kijamii, maneno ya watu ambao wanamsema vibaya?
Mimi unajua PAULA namjua kwenye engo tofauti kidogo na watu wanavyomjua. Picha yake jinsi ilivyo na yeye mwenyewe kiundani, unajua. Mambo ya kutafuta riziki, unajua unaweza ukawa na karakta yoyote ambao inaweza kukufanya wewe ukapata riziki. That's not bad, lakini binafsi kwangu mimi anakuwa mwanamke mzuri, ana tabia nzuri kama ambayo tabia yake iliyokuwa ndani yake. Yes, kwa hiyo mimi nafurahi kuwa naye na wala sijai kujuta.
Ni kwa miaka mingapi ambapo umemfahamu PAULA mpaka leo?
Mimi namfahamu toka tu anajulikana.
Yes, lakini si karibu yetu sana sana mwaka huu ndo, yeah, tumekuwa marafiki.
Labda ni miezi mingapi kwa wanaoona sasa hivi na wanapenda kila ambacho mnakifanya?
Sikumbuki, lakini nafikiri mwaka huu tu ndo tumeanza kwa karibu na nini. Yes.
Umeona pia maneno ambayo alikuwa anarushiana na ex wake RAYVANNY, na RAYVANNY alikuwa ni mshikaji wako pia. Kuna kitu ambacho ulijifunza pale, labda ulimshauri PAULA kwa yale ambayo alikuwa anaendelea mtandaoni?
Hapana. Hapana.
Labda kuna namna anakuumiza maneno yale ukiyaona mtandaoni MARIOO?
Hapana. Mimi sitaki sana kuongelea kuhusu hilo, nafikiri yes.
Sawa. Kwenye hilo naomba niongezee hapo kidogo. Mimi nataka kufahamu ulimruhusu vipi mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano akaenda kushoot wakati mko kwenye mahusiano, kwa sababu PAULA anatuambia ilikuwa ni March wakati ameenda kukutana na RAYVANNY kufanya kile ambacho alikifanya. Ilikuwaje kwa upande wako ikawa rahisi kutoa ruhusa kama hii?
Unajua nitakwambia kitu kimoja. Mimi leo hii naweza nikapata safari labda kwenda China au Dubai kikazi, unaelewa vizuri. Mwanamke wangu yeye anaelewa hizo mambo, lakini inaweza ikawa sio rahisi yeye kuniruhusu kutokana na wivu na nini na nini, lakini mwisho wa siku kazi lazima ifanyike. Na siko hapa kwa ajili ya kuzuia eti mitikasi yake ambayo haina hasara yoyote kwa upande wangu au kwenye mahusiano yetu au yeye kunizuia mimi. That's why imekuwa rahisi yeye kufanya vitu vyake.
Hatujasikia ukitetea kwa namna yoyote, labda ni unajaribu kuepusha baadhi ya conflict baina yako wewe na RAYVANNY, kwa sababu naamini pia kuna kazi zipo za pamoja kama brother.
Mimi mahusiano yangu na urafiki wetu hauingiliani. Yeye ni mtu ambaye napenda kazi zake na napenda kazi zangu, tukikutana tunaendelea vizuri. Yeye kama ana matatizo na ex wake watafanya mambo yao, lakini sisi tukikutana ni marafiki kama kawaida.
Okay.
Yes, labda unajua kiukweli kiuhalisia lazima mtu utajisikia vibaya, lakini hatuwezi kuifanya hii kitu utafikiri dunia ndio imeisha. Naelewa vizuri. Yuko vizuri, yuko na familia yake, anaendelea fresh. Unajua hata yeye mwenyewe amezaliwa peke yake anajua. Kwa hata mimi najua, that's why naishi kwenye hii discipline.
Okay. Na wewe na PAULA mnaishi pamoja fresh?
Yes. Hatuishi pamoja.
Okay.
Yes, hatuishi pamoja, lakini tunakutana mara nyingi.
Anapokutana na zile mbanga kwenye mitandao ya kijamii, reaction yake inakuwaje kwa upande wako ukiwa umekaa naye?
Mimi mara nyingi chochote kinachotokea kwa upande wake naona kama watu anaona sawa, kwa sababu hata mimi kitu nilichojifunza sana sana ni, unajua sasa hivi naweza nikatoka hapa na mpira wangu nikaenda zangu Bunju pale, nikashuka nikanunua maji nikanywa, nikapanda gari yangu. Hata kama nisingekuwa MARIOO mtu anijui, mtu anaweza tu akaniona, yaani huyu jamaa bwana mwangalie kwanza, unajua zile ngara koti lake, unajua zile. Kwa hiyo watu wanaweza wakakusema watu hata kama hawakujui na nini na nini. Kwa hiyo yani ukishakuwa mtu fulani lazima ni kusemwa semwa na nini, ukitaka uumie kwenye kila kinachoongelewa na mtu, sasa huwezi kuishi. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi namfundisha hilo na yeye mwenyewe analijua, that's why anaweza kuishi.
Yeah.
Yes.
Mipango ya MARIOO na PAULA ni hivi, maana baadhi ya walimwengu wanasema kwamba bado ni binti mdogo, mkaa MARIOO anaitengenezea ubaya future yake hapo mbeleni.
Sasa mimi na ukubwa gani? Naona utu uzima upi wa kutegemea? Mimi mwenyewe inawezekana naye pia ananiharibia mimi future yangu. Lakini binafsi mimi nafurahi uwepo wake na namshukuru kwa sababu ni mtu ambaye always huwa anatengeneza furaha yangu.
Oh, yeah. Okay.
Yes.
Moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanapenda kwa PAULA ni alivyofungua biashara yake ya duka. Watu walikuwa wanapenda kwenda kununua vitu hasa mabinti wa umri wake. We ni mpenzi wake na upo karibu naye, labda kuna namna ambavyo kufungwa kwa duka lake kumemtetelesha?
Unajua mimi binafsi nikiwa nje ninavyoona kitu chochote, nikiingia sehemu yote, nikiingia mimi lazima kama kuna namna ya kushape mazingira naweza nikafanya hivyo, kwa sababu mimi nipo, unajua mimi ni mtu fulani na perfecto, yani mzee wa perfection, napenda sana vitu ambavyo unajua. Kwa hiyo nilivyokuwa naye karibu nikashauriana naye nikamwambia brand ya duka na ulivyo brand na nini na nini hapa sehemu sio sahihi, kwa hiyo vitu tengeneza mazingira mengine. Kwa hiyo mimi nafikiri amepanda zaidi. Yes, so endelee tukusubiri waone nini ambacho anataka kukifanya tena.
Kwa wateja wa PAULA, labda tusubiri duka litafunguliwa tena jingine baada ya lile kufungwa sasa.
Sasa hayo ataongea mwenyewe, mimi sio msemaji wake by the way. Yeah, mimi ni utamu wake tu, ni kwa yaani hapo ni utamu tu hapo PAULA ndo unazungumza. Lakini mimi sio msemaji wake. So mtakutana naye mwenyewe, mtaongea naye.
Kabisa. Swala kubwa ni swala la MBOSSO baada ya kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii tumeona videos, bila shaka utakuwa na umeona kwa sababu umeshare kwenye Insta story ukiwa unamuomba msamaha na kubali yaishe, watu wakasema MARIOO sasa amekuwa. Hili kwako likoje na umepokeaje hizi taarifa baada ya kuona zile videos za interview za MBOSSO?
Unajua mimi ni mtu ambaye kiukweli mimi sipendi shida shida na watu na nini na nini na nini. Na hata interviews zile mimi na nini mimi sikuziangalia zote, sema tu zile teaser na mtu anavyoongea, mimi kama mtu mzima nimeweza kuelewa namna ambavyo yeye ako na machungu na nini, naelewa vizuri. Na kusema kweli, yeye ni ndugu yangu, mara nyingi tunakutana, tunaongea, tunapanga vitu, unaelewa. Hata idea ya sisi kufanya kazi ilikuja kwa sababu sisi wenyewe binafsi hatupendi watu waone sisi tuna matatizo. Unajua kawaida yeye anafanya muziki mzuri na mimi nafanya muziki mzuri kwenye kipindi ambacho cha pamoja, kwa hiyo watu lazima watatengeneza tengeneza ile, unaelewa. Lakini yeye sio mtu wa maugomvi wala mimi pia sio mtu wa ugomvi. Umeona? Labda imetokea tu mistake fulani kama kibinadamu, unajua zile. Kwa sababu mwisho siku biashara ambayo tunaifanya ni kiukweli kikawaida, wewe ukitoa ngoma nzuri kali kapokelewa zaidi, ushanielewa vizuri. Kikawaida yani lazima utakuwa na feeling fulani kwamba dai bwana mimi ngoja nipambane nifanye kitu kizuri, na hiyo ndio inatakikana, unaelewa. Lakini hatuna tofauti zaidi ya hapo kwamba umeona. Lakini kilichotokea nikijaribu kuangalia picha yake naona kabisa ni mtu ambaye ako na vitu vingi na nini na nini, unaelewa. Alafu yule ni mtu, ni kaka yangu, ni mtu ambaye mimi amenitangulia kwenye game na nini, unaelewa. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kugombana naye. By the way, hata kitu ambacho nimeongea hakikuwa na maana tofauti au maana mbaya, kwa sababu mimi niliulizwa swali kwamba bwana vipi, unaonekana kama wewe na MBOSSO unajua zile mnapandishana na nyimbo kuna tofauti. Mimi nikamwambia no, hakuna tofauti yoyote, kwa sababu hata swala la kupandishana nyimbo sio rahisi, kwa sababu walisema mbona MBOSSO kama alivyotoa moyo sijui hiyo kapiga DX na nini. Mimi niko inabidi nieleze situation kwamba bwana hamna, mimi nilikuwa nisha plan muda mrefu na nilishasema kwamba bwana. Alafu chengine ngoma unavotoa mtu msanii anayejielewa, msanii kama mimi, mimi siwezi tu kuamka asubuhi nikatoa ngoma kwa sababu ya kumpandishia mtu. Ngoma lazima submit kuanzia wiki mbili kwenda mbele, na ndio kitu nilichokiongea. Kwa hiyo sio rahisi mtu kumpandishia mwenzie ngoma. Kwa hiyo nikauliza, kwa hiyo MBOSSO mimi amenipandishia ngoma kwa sababu mimi niliplan kutoa ngoma, yeye amekuja ametoa ngoma the day before mimi kutoa ngoma yangu. Kwa hiyo kanipandishia, ndio swali niulize. Sasa unajua hivi vipande vinavyoenda vinakuwa viko vidogo vidogo, kwa hiyo mtu inakuwa sio rahisi kuelewa. Mimi lengo langu ilikuwa tu ni kujenga kwamba bana hiyo kitu haiko hivyo, haiwezekani kumpandishia mtu ngoma. Kwa sababu unavyotaka kutoa ngoma, ngoma inakuwa tayari ipo kwenye mitambo. Next platforms, digital platforms zingine zinaweza sinielewe kwa sababu hawajui. Ngoma ya kuna inaenda kwenye mitambo ambayo ndio inasambaza nyimbo. Sasa kule lazima ngoma uipeleke siku 14 kabla. Unaona? Sasa MBOSSO hawezi kuja mimi siku 14 kwamba ajue kwamba MARIOO ka submit ngoma siku 14 kwa na mimi nitoe. Kwa hiyo haiwezekani kupandishana nyimbo. Umeona? Isipokuwa tu labda ratiba zetu zinakuwa zinaingiliana, lakini hakuna shida yoyote na nini na nini. Kwa hiyo yeye kama hajaelewa vizuri na nini, that's why amekuwa na ile hasira. Ni kwa mimi binafsi binadamu, unajua mimi sipendagi shida na mtu. Nimeamua tu kuchukua hiyo fursa kumwambia bwana, ndugu yangu, kama kuna shida yoyote, sisi ni wanadamu, unajua sisi ni ndugu, ni watu ambao tunakutana mara nyingi, hakuna haja ya kusema kwamba tunagombana na nini. Sisi wasanii wapya, sio wasanii mambo ya zamani, sijui kugombana, sio mabifu na nini, haisaidii chochote. Ndio kitu nilichokifanya, na binafsi sidhani kama labda nimekasirika kokote. Mimi naona tu fresh, kwa sababu kibinadamu chochote kinachotokea ni kwa sababu na nini, unanielewa vizuri. Lakini kiukweli mimi sina noma na MBOSSO, wala sina haja ya kuwa na shida naye, kwa sababu ni mtu ambaye naona hana shida, unaelewa vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikasema kama kuna tatizo tumetokea kibinadamu, tusameane, kazi zifanyike.
Mtaani kuna mengi yanaongelewa, labda stories zimekuwa ni nyingi, huenda labda MARIOO kutaka kusainiwa WCB Wasafi, kulikuwa kuna stories za namna hiyo, huenda zikawa zimepelekea hiki ambacho tunakiona, kwa sababu MBOSSO ameonekana kama ni mtu ana jazba sana na hichi ambacho kikizungumza.
Unajua jinsi ilivyo ndio hivyo bwana, masuala ya kazi, unaelewa vizuri. Unajua mimi Kiukweli mimi ni mtu fulani ambaye kiukweli mimi unafiki sinaga, unajua sinaga unafiki. Kwa hiyo mara nyingi kitu ambacho nakiona ndo huwa nazungumza. Umeona, lakini sometimes sasa nikawa sina maana ya kutaka tofauti na mtu yoyote, unaelewa. Na sidhani kwamba hiyo kitu unayosema wewe tu imesababisha ina hii, hamna, ni kazi tu kama nilivyowaambia. Unaelewa vizuri. Ujue timing tu, wewe ukiona timing nzuri ukitoa kazi, unajua mnapotoa kazi labda karibu karibu, afu kazi yako ikafanya vizuri zaidi, ndo hiyo shida inatengenezeka. Unaelewa vizuri, lazima mtu uwe na jealous ile ya kibinadamu kwamba bana udadeki imekuwaje, unaelewa. Lakini binafsi mimi ikitokea situation kama hiyo, naona hapa ndo inabidi sasa next time nitengeneze, yani nikae makini nitengeneze muziki vizuri, hata kama mtu nikitoa naye kazi pamoja, kazi yangu ionekane bora. Sichukulii kwamba unajua zile. Na ndio maana ile niliuliza tu kikawaida, kwani huyu kanipandishia? Unaona. Lakini kwa sababu inaonekana labda kama kuna vitu vingi ambavyo labda mimi niko navyo na yeye ako navyo, unaona. So baada ya hapo nafikiri yeye kinyongo chake pia kitakuwa kimeisha kwa sababu ameshaongea. Binafsi mimi sina kinyongo, basi maisha mengine yaendelee, yeye ni ndugu yangu. Unaona, endelee kukaa pale pale kama kaka, basi tu. Hamna shida yoyote.
Vavayo inatumiwa kama ni dongo kwa sababu nimeona kuna mahali kama posti zimesambaa sambaa huko kwamba hii ni nyimbo ambayo imelenga hichi ambacho kinaendelea. Hebu tuweke wazi hapo.
Hamna, you know, idea, unajua sisi lazima tufanye idea tofauti tofauti kila siku, tufikirie na nini na nini, ndio hivyo. Hata hiyo Vavao nimefikiria hivyo, nimeifanya muda mrefu, watu wamekuja kuileta na mchongo huu, lakini na UCI. Hata kuna clip moja nimefanya kama naimba ile ni verse ya kwenye nyimbo fulani ambayo iko muda mrefu pia nimeitoa, watu wasema
Itaje tu tomorrow ile.
not tomorrow, ile nyingine itapita kule, watu wakai connect na haya masuala ya hii, lakini hamna kitu kama hicho.
Okay. Peace kabisa.
Mimi sina noma, that's why hata mwenyewe anakuambia oh, kaongea kwenye interview kaja kanisalimia kweli, na hata nilivyomsalimia yani sio kwamba eti mimi nimemsalimia tu kwa bwana mimi sina noma na yeye wala sina nini. Hata kama kuna tofauti zinatokea ile za kibiashara, inabidi tu mambo yote ya biashara, watu wajinga waache waongee, lakini maisha mengine yanaendelea.
Okay.
Na sisi tunacheza mpira pamoja kila siku, naelewa. Inaweza katokea bahati mbaya, unaona kaniwekea mguu nimevunjika, kana kamvunja, unaelewa vizuri. Kwa hiyo yani hatuna sababu ya sisi kuwa na tofauti yoyote. That's why nikasema kibinadamu kama kuna tatizo imetokea au amekwazika kuna sehemu, basi tusameane, tufanye tu kazi, tuendelee.
Mimi naamini mtaendelea kukutana pia sana.
Nafikiri haiwezi kuwa na naamini kwamba yeye ni mtu wa Mungu, ana imani kubwa, anaelewa.
Mchongo wenu.
Simu lazima ziite bro. Unajua tuna hit
Sawa. MARIOO, hatujazungumza tangia tuzo za TMA zimetolewa, na nakumbuka mara ya mwisho ulitaka pia kugusia hili lakini hatukupata.
vyao, sio unaelewa vizuri. Wana namna ambavyo ameamka mtu labda kagombana na mke wake, unaelewa? Au mtu anaweza akafahamu matokeo yakawa namna yoyote. Kwa hiyo mimi silaumu, naona iko sawa. Tuangalie kwenye vipindi vijazo, kwa sababu mimi naona haijanipunguzia chochote. Yes, kikubwa wewe mnajua kama mimi ni bora, basi inatosha, kwa sababu nyinyi ndio watu muhimu zaidi. Yes.
Sawa.
Mwendelezo unakuwa ni upi mara baada ya kuona jukwaa kubwa MARIOO kwenye jukwaa kubwa la I'm Grateful, na tayari tumeshaona baadhi ya nyimbo. Naona mziki wa Singeli pia umeona usiuache mbali. Una mahusiano gani na mziki wa Singeli pia?
Mimi nauheshimu muziki wa Singeli kwa sababu pia hata ngoma yangu ya kwanza kupigwa kwenye redio ilikuwa ni ya Singeli. Yes, mtaani kwenye kuhangaika nikawa na redio langu moja la Singeli. Unaona. Ghafla nikalisikia redioni napigwa FM na wale kina Fido wanaipiga ngoma, wakaanza kunitafuta sana kwenye kufanya interview na nini na nini. Sasa lakini mimi malengo yangu ilikuwa sitaki kuonekana ni star wa Singeli au unajua sio kwamba ni muziki mbaya au nini. Basi tu nilikuwa naamini kwamba kwenye upande huu mimi ni bora zaidi. Kwa hiyo sikufanyaga interviews na nini na nini, nikapoteaga, unaona. Kuna siku moja nakumbuka nilifanyaga ngoma moja na Gigi inaitwa Nampa Papa, ikahit sana, alimwandikia na alimba chorus pale. Kwa hiyo kuna show moja nilitaka kumsupport Gigi, ilikuwa ya FM. Jamaa wale nikakutana nao nikamwambia bana, mimi ndo MARIOO bana, nimeimba nyimbo hii. Wana walini mind kwenye basi. Huyu mtoto wa unajua zile ndo huyu bwana, sina nini, anamuita mbona wewe ngoma fulani ndo huyu. Sasa kwa nini sasa? Nikamwambia mimi bwana hapana bwana, mimi upande wangu huku wewe nini maisha kokote. Si unajua?
Lakini miaka miwili mitatu iliyopita hapa wenyewe wakaniambia mdogo wetu tunakuelewa ulichokuwa unamaanisha. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo. Kwa hiyo mimi singeli na naweza kuifanya vizuri, naweza kufanya vizuri zaidi ya pale, kwa sababu mimi unajua singeli ni muziki wetu kabisa na muziki wa mtaani, mwenyewe mtoto wa mtaani. Kwa hiyo yani naweza kufanya noma zaidi.
Sawa, nafasi ya Chino kwenye maisha ya muziki wa MARIOO, yeye mwenyewe kila siku anashukuru kwa kuwepo kwako, na amembadilisha kwa kiasi kikubwa sana.
Yes.
Lakini Chino naona kasi yake inakuwa kubwa sana. Ameondoka na tuzo TMA, imekuwa ni kitu kikubwa sana kwake. Lakini muziki pia anapata show zake na nini.
I'm proud of him.
Nafasi yake iko vipi kwa upande wako? Show zikikolea yani inakuwaje?
Mimi nafurahi kwa sababu mara nyingi mipango yangu inakuwa inaenda kama ambavyo nawaza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa sababu hata Chino pia kufanya vile, mimi unajua nimesumbuana naye sana. Yeye mwenyewe anajua. Nishakasirikiana naye sana, naambia Chino huu muda unajua nilikuwa namuona Chino hata tukienda kwenye show na nini, unaona kuna watu wanamkubali, wanamuona Chino, unajua zile anacheka nao na nini, nikaona huyu ana kitu zaidi ya ambavyo alivyo, unaona. Kwa hiyo nikamwambia Chino, unaweza ukafanya project zako, ukafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Akaa sijui hajanielewa, unaona, akaa anaruka ruka na nini na nini. Tukawa tunagombana gombana, unaelewa vizuri. Nakumbuka hata siku alofanya ngoma ya kwanza tulikuwa pia nimemkasirikia kidogo. Kwa akasema unajua mtu ukimpa distance kidogo ndo anaanza kufikiria vitu ambavyo hata wewe mwenyewe sasa hivi ukiachana na demu wako unaanza kuwaza, demu wangu yule alikuwa ananiambia nifanye nini? Unaelewa vizuri? Yule alikuwa ananiambia mimi niende gym, anataka nione kidali, utaenda gym kwa sababu unataka umuoneshe, unaelewa vizuri. Kwa hiyo niliongea naye sana Chino, nikamwambia Chino unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi ili ukue kama dansa wa kipindi hiki, ili nafasi yako uliyokuwa nayo iweze kukutengenezea nafasi nyingine tofauti, upate hela, unajua zile. Hata mimi siku imetokea labda niko sehemu nimekwama, naweza kusaidia familia yangu na nini kwa sababu ya hiki kitu ambacho wewe unakifanya. Kwa hiyo usitegemee tu kwamba hii nini unayofanya ndio inaweza kukusaidia, kwa sababu una uwezo wa kufanya vitu tofauti tofauti. Na nilishawahi kusikia hata vocal yake Chino. Unajua Chino ana uwezo wa kuimba zaidi ya pale. Pale tu ameimba ile ama piano, unajua piano hizi unaweza ukajiswitch namna yoyote, kwa sababu kinacho make sense zaidi ni ule mdundo na hiyo idea, sio sauti sana, unaelewa. Kwa hiyo Chino bado ana uwezo pia wa kuimba zaidi ya pale. Mimi najua na nishawahi kumsikia, na hata nyimbo zangu pia akiwa anaigiliza kuziimba nahisi ana kitu. Ndio maana nikawa namwambia Chino unatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mwanzoni ilikuwa ngumu kunielewa, lakini alivyoanza kufanya yeye mwenyewe nafikiri kaona utamu wake. Na mimi nilifikiria sana kuhusu yeye na familia yake, kwa sababu mimi nina mahusiano mazuri na mama yake, baba yake, tunaongea, najua mazingira nyumbani kwao. That's why kwenye hii nafasi sitaki kuleta umimi sana, nimeamua nimtengenezee naye nafasi yake nyingine au mfereji wake wa kupata riziki yake. Kwenye hayo mambo mengine nimemwachia yeye mwenyewe kama mtu mzima, atajiongeza. Unanielewa vizuri. Akiona bwana sasa hivi sitaki tena kufanya kazi zako au sitaki kwa nini, unanielewa vizuri, atajua yeye mwenyewe. Lakini mimi nishamwambia mimi najua kuna sehemu atafika itakuwa tena sio rahisi yeye aimbe, afanye show zake, atoke tena akae nyuma awe dansa wangu na nini, unanielewa vizuri. Na wakati huo huo ndio vijana wengine pia wanaweza kupata nafasi, lakini bado ni kijana wangu, bado ni mtu ambaye najivunia uwepo wake na vitu ambavyo anavifanya, unaelewa vizuri. Kwa hiyo Chino is my guy.
MARIOO, lini tutakuona kwenye show za nje sasa Ulaya, labda kama vile tunaona watu wanafanya tour Ulaya, kwa sababu inaaminika kwamba mziki kufika nchi za Ulaya ndio unakuwa umefika kimataifa. Kwa MARIOO, plan yake ni ipi labda?
Mimi binafsi kama ningekuwa kufanya fanya hivi vitu vya nini sijui USA tour na nini, ningekuwa nishavipiga toka hata mwaka 2019, lakini basi tu kuna namna ambavyo natamani mimi nifanye, nitaifanya kwa sababu niko hai, niko na pumzi, na soon tutaenda Ulaya, tutafanya hizo shows na nini na nini na nini, umeona. Na naamini kwamba mashabiki wanaopenda muziki Sound East Africa wa Tanzania wako wengi na wananihitaji, na simu zimekuwa nyingi sana, kwa hiyo soon tutaanza kwenda pia. Yes.
Kwenye feedback ambazo unaziona kwa wasanii wenzio ambao wanaenda kufanya tour kule, kuna kitu ambacho unajifunza labda?
Vipo vitu ambavyo tunajifunza, lakini mara nyingi unajua hata kwa mfano kama Alikiba alivyoenda niliongea naye nikamwambia changamoto iko wapi, akanielezea na niko nimejifunza. Kuna vitu vingine viko ndani ya uwezo wangu, kuna vitu vingine haviko ndani ya uwezo wangu, kwa sababu Pia sisi kule tuko wachache na nini, unaelewa. Kwa hiyo inabidi tu kama hivyo tuna idadi sound fulani za ambazo kama zinaonekana zimekaa international kidogo kama Memol na nini, ili kuvuta hata wale mashabiki wa karibu na East pia. Ya tukienda kule mambo ya mazuri, lakini kikweli ni wapongeze watu wote ambao wanathubutu kwenda na hatua wanazopiga pia sio ndogo, unaelewa, sio kawaida. Unajua sisi ndo tumekuwa kama hatuna bahati, kwa sababu wenzetu kule wa Kenya wako wengi, unakuta wa Nigeria sio wapi. Sisi ndo tumekuwa kama hatuko wengi sana, ndio kitu kinachotusumbua. Lakini kiukweli naamini tutaendelea kupambana na tunaendelea kutanua wigo wa Bongo Flava, tutafika inshallah.
Collab ya MARIOO na Davido imefikia wapi?
Tutaongea next time kuhusu hilo na nini, lakini bado tunaendelea cooperate. Yes.
Tukushukuru sana man.
Asante.
Kama una nafasi yoyote ya kushare na mashabiki wako yoyote, unaweza
Mimi nawashukuru kwa sababu wananisupport kila ninavyokuja na nini. Kwa hiyo mimi nawapenda sana na niwaahidi tu kwamba sitawaangusha. Muziki, masaundi yako mengi ndani. Unajua na ngoma nyingi yani sometimes mpaka da, unajua zile na bagawa anasema hizi ngoma zitaoza, inabidi zitoke, ndio nyingine kama hivyo tunazipasia pembeni na nini, lakini kila siku tunarekodi na kiukweli mimi namshukuru Mungu kwa sababu watu wananikubali na nini. Kwa hiyo kwangu mimi ni kubwa sana na niwaombe tuendelee kunisupport na mimi siwezi kuangusha kama.
Alafu mashabiki wa MARIOO wanatamani uwe na festival zako, yani kama ambavyo labda MARIOO Festival, labda una plani kama hiyo, labda ushawahi kufikiria kufanya kitu kama hicho?
Yeah, plan kama hizo zipo. Hizo plans zipo na tutawaambia tu lini tunaweza tukawaletea hicho kitu tukafanya na nini na yes, yani tutafanya kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana na nini, tuko na mawasiliano mazuri na watu, unajua makampuni makubwa, si wanaweza kutuwezesha sisi tukutana na watu wetu na tukafanya kitu noma zaidi.
Sure.
Yes.
Haina noma.
Bless up.
Asante sana.
Nashukuru.